Karibu sana katika simulizi iitwayo Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa. Na pia usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na hii ni sehemu ya 10. Mapenzi yakanoga bafuni. Tukajikuta tukienda raundi ya pili bafuni, huku kila mmoja akionekana kufurahia mchezo ule. Nikamuuliza Joshua, "Joshua, do you love me too?" Joshua kujibu kitu. Alitabasamu na kuanza kuniogesha baada ya kumaliza mechi ya pili bafuni. Tulipomaliza tukaoga na kujitupa kitandani. Tukalala fofofo kwani kila mtu alichoka sana. Nilijikuta kushtuka kumekucha. Nilipapasa kitandani lakini Joshua kuwepo. Nilishtuka sana. Nikaanza kumuita. Nikajaribu kuchungulia nje lakini palikuwa kimya. Nikaingia bafuni kuoga ili nijiandae, lakini bado nikawa nawaza Joshua atakuwa wapi? Mbona hakuniaga kama anatoka? Nikiwa bado kwenye dimbwi la mawazo, mara Joshua huyo akaja bafuni na kukuta bado naoga. Kichovu akanikumbatia kwa nyuma na kunikisi huku na yeye akivua nguo tuoge. Ulienda wapi bibi? Nimepata wasiwasi kweli. Usijali mpenzi. Tulimaliza kuoga na safari ya kurudi home ilifika. Joshua alinipeleka hadi nyumbani. Tukashuka wote ndani ya gari na kuagana. Jamani, natamani nikae tu na wewe muda wote. Sitamani kurudi nyumbani kabisa. Niliongea kwa masikitiko. Ah, jamani, usijali mpenzi. Tutawasiliana. Joshua kanikisi shavuni, lakini sikumwachia. Nilimvuta shati na kumsogelea na kumkisi mdomoni huku tukipeana romance kwa sekunde kadhaa. Joshua akajitoa na kuniambia, "Love, hapa ni nyumbani. Baba anaweza kutokea muda wowote. Okay, bye. Tutaonana eh. Ingia ndani." Nikaingia ndani na kumkuta kaka amekaa na Glory sebreni wakipiga story. Na mimi nilikaa na kuwasalimia. Mambo zenu wapenda nao. Niliwasalimia kwa furaha hadi wakanishangaa. Vipi kwani? Mbona umefurahi kiasi hicho? Glory aliniuliza kwa tabasamu. Finally, Joshua is mine. Niliongea kwa bashasha. We, usiniambie. Jamani, hongera sana. Glory aliinuka na kuja kunifuata nilipo. Yes, ndo hivyo. Sisi ni wapenzi. Tena tunapendana sana. Nilimjibu Glory huku kaka Kimo akitabasamu. Kumbe jana kupendeza kote kule Na kunidanganya kote kule, kumbe ulikuwa na Joshua eh? Nilicheka tu na kwenda chumbani kubadilisha nguo. Muda si mrefu mama alikuja na alikuta na furaha sana. Sote tulimwangalia tu bila kutambua ni kitu gani. Love mwanangu, hongera sana, mama aliniambia huku akinikumbatia, lakini bado sikujua hongera ya nini. Mama, kwani kuna nini? Nilimuuliza mama. Umefaulu mwanangu, una division 1, Gloria na 2. Nilifurahi sana. Glory pia alifurahi muda ule. Vipi mama, Joshua naye umeangalia? Yes, anawani pia. Siku hiyo ilikuwa ni shangwe na nikachukua simu nimpigie Joshua kumweleza kuhusu matokeo, lakini hakupokea. Nikamtumia meseji lakini hakujibu pia. Nikatulia nikijua kwamba ujumbe ataupata. Nilipata chuo cha Mlimani mimi na Joshua. Furaha ilizidi kuongezeka kwa sababu nilijua nitakuwa karibu na kipenzi changu Joshua. Lakini ilipata kama siku 4 bila Joshua kunitafuta. Nikawa nampigia simu hapatikani. Tena ndipo nilipoamua kufunga safari hadi kwao, maana nilihisi upweke wa hali ya juu. Nilimkuta mama yake akiwa amekaa nje anasoma gazeti. Hodi mama. Oh, love, karibu sana mwanangu. Mama alinipokea kwa tabasamu pana. Nashukuru mama, nilijibu na kukaa kwenye kiti. Kwanza hongera sana mwanangu kwa kufaulu. Mama Joshua alinipa hongera. Asante sana mama, pia hongereni sana na nyie. Akaja dada wa kazi na kuniletea kinywaji huku tukiendelea kupiga stori za hapa na pale. Mama, naona nyumba imepoza. Joshua yuko wapi? Nilizuga ili nijue Joshua alipo, maana nilikuwa nimemmisi mno. He, kwani hajakuaga? Mama aliniuliza huku akionyesha sura ya kushangaa. Kuniaga? Hapana, kwani yuko wapi? Nilishtuka na mimi. Mbona yuko Marekani, tumempeleka chuo? Mama alinijibu. Nilishtuka sana hadi glasi niliyobeba ilianguka chini, kwani sikuamini kabisa nilichokisikia. Nikaanza kulia kwa sauti kama nimepata msiba. Love, kwani una tatizo gani mwanangu? Mama yake Joshua kaja kunituliza, maana naye hakutegemea kabisa hali ile. Mama, Joshua ameondoka kweli? Nilijikuta namuuliza mama tena huku niliona labda ananidanganya tu. Love, Joshua hayupo. Ana siku 3 sasa tangu safari. Niliinuka na kuondoka, lakini mama kanizuia. Love, kuna nini mama? Niambie. Bado mama alinisihi nimweleze ukweli. Mama, mimi na Joshua tuna mahusiano na tumepanga mambo mengi sana. Sasa inakuwaje apokee simu zangu? Kibaya zaidi ndo kaondoka bila kuniaga jamani. Kwa nini lakini? Niliendelea kububujikwa na machozi tu. Pole sana mwanangu. Labda alisahau. Alafu acha kulia, atarudi, sawa? Mama alinibembeleza. Nilirudi nyumbani huku nikiwa mnyonge sana. Nikaingia chumbani na kuanza kupiga simu lakini hakupatikana.
Niliendelea tu kulia. Sasa ina maana ile tuliyofanya ni bure au alitaka kunitumia tu? Nilijiuliza mwenyewe bila majibu. Nitaishije bila Joshua mimi? Kwa nini umeondoka bila kusema goodbye Joshua? Kwa nini umeniumiza kiasi hiki Joshua? Niliendelea kugalagala kitandani huku moyo wangu ukiwa unasononeka sana juu yake. Baada ya muda mama akaja kunigongea. Nikafungua mlango, akaingia. Vipi, unaumwa? Mbona mnyonge sana? Mama aliongea huku akipima joto la mwili wangu. Hapana mama, ni uchovu tu. Nimekuletea fomu ya chuo ujaze ukipata muda. Sawa mwanangu. Sawa mama, nilimjibu. Nataka leo twende beach familia nzima tukapunge upepo, tukarelax. Baba vipi sasa? Nilimuuliza mama. Yeye bado atakuwa kazini, hatakuja. Basi jiandae, mwambie na dada cha usiku na kaka yako wajiandae pia. Mama aliniambia na kutoka chumbani. Bila kuchelewa nikaenda kuambia wajiandae, ila mimi bado sikuwa na raha kabisa siku hiyo. Wenzangu waliogelea, mimi sikuogelea. Nilijikalia tu zangu kwenye mawe huku nikiwa mwingi wa mawazo. Nilikuwa bado kwenye dimbwi la mawazo. Akatokea mkaka mmoja ambaye sikumfahamu kabisa na kuja kuketi pembeni yangu, kisha akawa ananiambia, unaonekana una mawazo sana eh? Nikageuka na kumtizama kwa sekunde kadhaa kisha nikamjibu, sina mawazo. Nikamjibu huku nikiwa na cheki bahari jinsi mawimbi yanavyopiga. Hapana, usidanganye wakati sura yako inaonyesha una furaha kabisa. Yule mkaka akanijibu na nikamgeukia tena. Kaka vipi? Kwani umetumwa? Nilimuuliza kwa hasira. Hapana. Unajua wewe ni binti mrembo sana. Ukikasirika unachukiza ujue. Yule kaka aliongea kwa tabasamu wakati mimi nilikuwa nimenuna. Naomba uondoke kama huna la kuongea tafadhali. Nilimfukuza kwani sikuwa na hamu ya kuongea na kiumbe chochote kile. Nikwambie kitu dada. Jaribu kupunguza hasira. Angalia bahari, then relax. Mawazo yatapungua, sawa? Yule kaka alijaribu kuwa mpole huku akijaribu kunielewesha. Nilinyanyuka na kuondoka zangu kwani alizidi kunitibua. Kila alipokuwa akiongea nilizidi kukereka. Nilimfuata mama na kuwasihi tuondoke kwani nilikuwa nimechoshwa na mazingira yale. He, mbona mapema wakati wenzio bado wanaogelea? Mama alinishangaa. Ah, mimi nimechoka mama. Basi natangulia. Nilimwambia mama huku nikitafuta njia ya kurudi nyumbani. Hebu kaa hapa tupumzike mwanangu. Acha ubishi, tuwasubiri wenzio. Mama alinionya na kujikuta nimekaa chini kinyonge huku nikiwa sina raha ya bichi kabisa siku hiyo. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii iitwayo Subira Yangu. Usikose kusikiliza sehemu ya 11. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kuwasiliana na simu nambari 0712505163 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.